Mnaendelea vizuri? So salimia neighbor. Mwambie mchungaji alikuwa amekumiss. Amen. Amen. So niko salama, nashukuru Mungu kuwa mwema, amekuwa mlinzi mwema. Nimezidi kutumainia katika wema wake. Mungu ambaye anapigania watu wake na anawaficha palipo salama. Amen. Nipa ushuhuda siku ya leo. There is a good God, is a gracious God. Mungu ambaye anapigana vita za watu wake. Bwana Yesu asifiwe. I know it has been long since tuonane na niko tu. Niko tu. Amen. Anaendelea vizuri. So nataka kuchukua nafasi hii kuwarudishia shukrani kwa sababu najua wengi wenyu mmeniombea. Mmekuwa mkiniombea, wengine wamenitembelea, wengine wamenipigia simu, wengine wanaomba bila kujua niko wapi, but niko. Amen. Na ndio umira irima. Amen. So ninashukuru Mungu kwa neema na ninaendelea vizuri. Mungu awabariki na awatende mema. Kwa wageni wetu karibuni sana. Elder Boniface, nimeshukuru sana. We no wĩcirie nĩ biacara ũrokire, but it's a prayer answered. It's a prayer answered. Nĩ tũkoretwo tũkĩetia andũ a wĩra na ũrerutire ona kuo ũroka gwetha wĩra, wĩra nĩ tũgũkũhe. Amen. Kazi ni mob, karibu sana. Amen. Najua kuna wageni wengine ambao wamekuja kwa sababu ya kushikilia kazi ya Mungu. Karibuni sana. Mhesh Wambo, karibu sana. Mungu akubariki. Najua mheshi wetu ako huku. Karibu sana na wengine. But I think there is someone I saw. Unajua uzuri wangu huwa ninaangalia wageni. Mbũri iria ciũkaga kũrĩa nyeki citũ. Kuna mzee pale nyuma ako na miwani, kwanja arandora arorete igũrũ. Ena shati checked. Thutha wa Wairanje, mũthee witũ Wairanje. Mũthuri wĩ thutha waku? Nĩ ũmũĩ? Huyo. Mwĩre arũgame. Nĩ mũmũĩ? Etagwo ũ? Teacher Mwangi. Nĩ waũ? O nĩ wanyu? Teacher Mwangi sikujui. Unanijua? Nishaikuja kwako? Then hunijui. Kama sijakuja kwako hunijui vizuri. Ni wao, ndĩroria ni wao in the sense ni mũthuri wao, kana ni baba wao. Kuna mtu wako huku? Au hauna mtu? Kuna mtu wake? Ako hapa? O hako karibu? Ni member wa hapa? Anaitwa nani? Ni mwalimu? That's why I'm asking. Kwa nini namconnect na mwalimu fulani? Bibi yako ni mwalimu? Hata yeye ni mwalimu. Na hakumbuki nikienda kwake. Ninaona nimeenda kwako. Both of them are teachers. Oh, hakuwa. Nitakuja. Wakati huko August useme nikuje. Sawa sawa. Thank you. Pigieni mwalimu makofi. Nani sijai kuja kwake? Mkono juu. Kai. Ndikwendaga woe, tondu ndaconoka. Mwenye sijakuja kwake, waku thire ona ndiũ karĩhwo atĩa. Chukua mkono, ninauliza nikiwa serious. Hey, onawe mwaniki. Chukua vizuri. Ndo nione elder ndĩrenda eta mboro nigetha one andũ arĩa ngũcerera, arĩa makuoya moko nĩo ngũcerera. Kai mheshimiwa. Au nilikuja nani akiwa Wamusioka? Imagine mheshimiwa anasema sijakuja kwenyu. Ushaikuja? Si uko na ushuhuda? Wamusioka? Nilienda kwa mheshimiwa kitambo. Si umenote? Andũ arĩa ngũcerera. So kama umechukua mkono nikisikia vizuri nitakuja. Amen. Mungu awabariki na awatende mema. So number 2, tumekuja leo kwa sababu tuna project ambayo tumekuja kumalizia hiyo kazi. Ũhoro ũcio ũcoke na thutha kana tiguo? And there's a slogan tulidevelop some months ago. Tulisema aje? Kuna ka slogan from Kai 844 people.
Tulisema nini? From owing. So we are owning now. By the end of this year, hiyo tunafunga. We are owning, we are no longer owing. Amen. Tunamaliza madeni, sasa shamba iwe yetu. From there cathedral tuanze kujenga. Amen. Na najua God, Mungu ametupa na already we have possessed our land in Jesus name. Amen. But leo nitanena about one of the things Mungu alikuwa alinifunza wakati nimekuwa nyumbani, and he taught.